Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mchungaji Festus Mwikwabe, niko hapa mpakani, na asubuhi ya leo nimesema ya kwamba kuna ujumbe nimeuona kwenye mitandao na kwenye taarifa za habari, ninapenda kuukanusha tena pasipo mzaha, pasipo kuchekacheka.
Huu Pastor Ibrahim Chacha ako na kanisa pale Sirare. Yeye ni pastor anahubiri katika hilo kanisa, lakini ni mhalifu mkuu.
Hiyo ninakausha na ninaikanusha kabisa pasipo kufanya mzaha nayo. Na ninapenda kuambia wale waandishi wa habari na wale pia wapelelezi, intelligence ile ambayo inahusika kwa mambo ya kiusalama mpakani ama kwa mahali popote pale, fanyeni upelelezi ambao umethibitika na muwe na uhakika kabisa 100% ya kwamba hicho kitu kimefuatiliwa na kiko hivyo, kuliko kuchukua taarifa mkairusha kwenye habari ama kwenye vyombo vya habari kutaka kufurahisha watazamaji ama wa raia. Ni vizuri kufanya uchunguzi kwa umakini mkubwa sana na mkakuja na matokeo ambayo yanaridhisha. Na ninashukuru sana Mungu kwa sababu ya intelijensia ya upande wa Tanzania. Ninaona kama upande wa Tanzania intelijensia yao iko na umakini wa hali ya juu, tofauti kidogo na upande wa Kenya, Hispania, na hii inanichanganya kidogo, maana nimekuwa hapa mpakani, nimejaribu kupeleleza na mimi kufanya utafiti wangu wa kipelelezi, mimi kama sasa mtumishi wa Mungu, nikajaribu kuangalia IQ ya upelelezi wa upande wa Tanzania na IQ ya upande au mbinu za upande wa Tanzania na mbinu za upande wa Kenya ni tofauti sana. Na nimejaribu kuangalia hata upande wa nidhamu kwa watumishi wa Mungu, upande huo wa Tanzania wako tofauti kidogo. Sijaona mtu anakurupuka na mtumishi wa Mungu kwenye vichwa vya habari kuweka mchungaji pale kwamba kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, tofauti na nchi ya Kenya. Na isitoshe sana, ndio maanake nchi ya Kenya tunapigwa kila wakati, hata na maandamano tunapigwa na mambo ya ajabu ajabu kwa sababu hiyo, kutoheshimu watumishi wa Mungu. Nimekuwa kidogo na kufuatilia namna gani wachungaji wanakuwa handled upande huu wa Tanzania na namna gani wachungaji wanakuwa handled upande ule wa Kenya ni tofauti kidogo. Upande wa Kenya hawana nidhamu na watu wanaitwa watumishi wa Mungu. Wanachukulia watumishi wa Mungu kama watu wa hovyo na watu wa bure. Ninamshangaa sana, sijajua huyu kama ni OSS ama ni OSPD, lakini nitamjua. Anakiri kusema ya kwamba, na huyu anatakiwa hata kupelekwa aeleze vizuri, atuambie huyu mchungaji anasema, kwa upelelezi ama kwa intelijensia, huyu Ibrahim Chacha ako na kanisa Sirari. Anasema hivyo. Lakini kiukweli, kiuhalisia ni kwamba Ibrahim Chacha amekuwa mwanabodaboda hapa na anajulikana na hao hao maskari, lakini hana kanisa, hana kanisa. Lakini OCS, ni OSS, ni OSPD anasema ya kwamba ako na kanisa, ni mchungaji na ni mhalifu mkuu. Clear the words, those words from your mouth, sir. I see you are a wisdomic man, lakini umeteleza. Najua umeteleza kidogo, labda kumfurahisha bosi wako ama kutetea ajira yako. Kilia hayo maneno kutoka kwa kinywa chako na uheshimu wachungaji wa mpakani. Waheshimu kabisa pasipo mchezo, kwa sababu unaweza kuongea kufurahisha mkubwa wako, labda unafurahisha Mheshimiwa Kindiki, labda unamfurahisha mkubwa wako wa region, sijajua. Lakini hakuna mchungaji Sirari hii anaitwa Ibrahim Chacha. Hakuna mchungaji Sirari hii anayeitwa Ibrahim Chacha. Na nimejaribu kuangalia, mnasema ya kwamba hizo silaha zimekuwa zinatunzwa kanisani. Clear those words. Ni vitu vibaya sana, ni mambo mabaya sana. Na sijajua mna nia gani na kanisa, kwa sababu ni kama shetani anawatumia kupiga wachungaji. Lakini naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atawashughulikia na atadili na nyinyi. Ni vizuri kufanya uchunguzi na kuangalia huyu bwana alikuwa anasali wapi, alikuwa anafanya nini, kwa sababu hawezi kusema kwamba mtu anasali kwa kanisa fulani useme kwamba sasa na huyo mchungaji ni mwizi. Sisi tunakuwa ni wachungaji, lakini watu wanaokuja na wanaokwenda ni wengi. Huwezi kujua kila mtu anafanya nini usiku, huwezi kujua baada ya ibada anaenda kufanya kitu gani. Kazi yetu sisi ni kufundisha neno la Mungu, na ukimfundisha mtu neno la Mungu ni sehemu yake asikie, sababu huwezi kuchukua kiboko ukapiga mtu ndio asikie ama afate kitu ambacho kinatakana kufuatwa. Kwa hivyo mimi naomba hivi, upande huu wa Sirari, upande huu wa maeneo haya ya Tanzania, Tanzania kijumla, ninaona wanaheshimu sana watumishi wa Mungu. Tunakuwa barabarani hapa, hata kwenye wakati unaendesha gari, unaona vile askari akikujua wewe ni mchungaji vile anaweza kukuhandle. Tofauti sana na Kenya. Kenya mchungaji unakuwa handled kama vile ni maabusu, unakuwa handled kama vile uko na bangi. Yaani ni pastor unaenda ibadani lakini they harass you.
My brothers, why don't you change? Why don't you change? Jaribu sana kuweka simuone kama vile naona kama mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli kule Mombasa amebeba msalaba kwa ajili ya wachungaji. Simpambane na yule kidogo, na hawa wachungaji wengine muwape breathe kidogo, wapumue, wafanye kazi ya Mungu. Just imagine ukifanya kazi wewe kama askari na hakuna mchungaji kwa hiyo nchi, unaweza kupata kibarua kigumu sana chenye hujawahi kuona. Wachungaji pia ni maaskari kwa sehemu yao. Wameshika hao watu ambao ni magaidi, majambazi sugu, wanawaconvert pole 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 pole, mtu anaingia kwenye utumishi. Kwa hivyo heshimu, kuwa na heshima japo kidogo tu kwa masuala ya Mungu. Kuwa na heshima japo kidogo tu, kuwa na mpaka. Wakati hata mabloggers, blogger, acha kukimbia kimbia kuandika headline ya mchungaji tu, useme kwamba ukiandika mchungaji ndio utapata followers wengi hapo ama subscribers wengi. Avoid hiyo kitu, itakusumbua, itaweza kukuletea shida na inaweza kufanya hata chenye unafanya kisiende. Ukiona jina mchungaji hapo, peleleza, elewa hivi hiki kitu kweli cha mchungaji kimefanyika hivi na hivi na hivi, sawa, it's okay. Inakuwa ni baraka na inakuwa ni vizuri, na wewe hata utapata kukua. Lakini ukipigwa simu, ukapigiwa simu, andika huyo ni mchungaji tumempata na bunduki 10 hapa, si nini nini nini, unaandika tu pale, una post pale. It is wrong, it is wrong. Biblia inasema katika Zakaria 2 mstari wa 8, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. So mtumishi wa Mungu ni mboni ya jicho la Mungu. Msifanye mchezo na mambo ya wachungaji. Na mchungaji wewe muone vile unavyomuona, achana naye. Usitake kumweka kwa ma headlines. Maybe kama huyu mwenye uliandika hizi ma headlines, na mmeona Citizen wamesoma, KTN wamesoma, hizo social media zote wamesoma mambo ya mchungaji Sirari amefanya haya. Tukiwauliza muje mtuonyeshe hilo kanisa la huyo mchungaji, mnaweza kuja mkatuonyesha? Labda wewe unalijua. Tukikwambia njoo sasa, umesema Sirari, you come, ukuje, take us to the church ya Pastor Ibrahim Chacha, tuonyeshe hii kanisa ndio mchungaji Ibrahim Chacha, hapa ndo amekuwa na abudisha na washirika wake ndio hao, hayuko. Sasa unaweka tu headline. And today nafikiri ndugu anazikwa leo. Ninatamani sana leo ni hapo anazikwa nyumbani kwake. Nitamani sana nione huyu OCS ama huyu OCD alikuwa naongea Ibrahim Chacha mchungaji ambaye ni jambazi sugu, mhalifu mkuu. Ukuje utuambie kanisa ya Ibrahim Chacha ni wapi, washirika wake ni kina nani? Respect the pastors, brother. Respect them, afande. Please respect them. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya our OCPD wa Kuria West is a gentleman, is a good man of God, and I know huwezi kufanya vitu vya namna hii. Nimeona huyu bwana amefanya, na ninaomba huyu mtu demotion imfuate mahali atakuwa, popote atakuwa, hizo nyota zimekaa kwa mabega yake zitoke haraka sana kwa jina la Yesu, na mpaka arudi kutafuta wachungaji waombe msamaha na aliombe kanisa msamaha. Thank you, God bless you. You be lifted in the name of Jesus. Amen.